Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaumun kiramu sajaya haithuma jalasu yabqa almakanu ala atharihim atra wa salatan wa salaman ala habibina wa mustafana sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Amma ba'du, farham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Ndugu zangu, kama alivyoeleza Alhabib Sheikh Uthman Singa, Mtume alimwambia Sheikh Al-Azhar yule bwana, mimi sifu kizamani, sifu kisasa. Na mimi ninasema sisi ni abnau zaman au abnau zaman, sisi ni watoto wa kisasa, watoto wa kisasa, na ndio yapo watu wakubali, lakini Sheikh Musa, Sheikh Pembe, Sheikh Mwelekwa, Sheikh Singa na wengineo, sisi ndo wanazuoni wenyewe wakati huu. Wao mnaona wote wale wazee wengine sio washafika 50 kwenda mbele. Sasa 50 wamebakisha ngapi kwa idadi ya Mtume? 13. Na wale fahari yao ni sisi, alwaladu sirru abihi, wale fahari yao ni sisi. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana kwa kweli. Mimi natamani kulia kwa kupiga kelele, najizuia, lakini ni kilio cha furaha kwa sababu mnanikimbilia watu wa kheri, watu wa kimji. Kwa kweli nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kula la kheri. Niseme tu neno moja, karibuni sana. Alkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuzidishe dua, hii sehemu itakuwa pana zaidi ya hapa tunapoiona. Pale kwenye ugumu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na pahala hapa mimi si mwanachuoni, lakini kwa tafaul kwamba hii sehemu ni ya kusemwa sana, ni sehemu mtu akipewa nafasi aseme, muhimu ikhlas, lakini sema kadri unavyoweza. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatupoi. Sheikh Singa umenipunga kaka, Mwenyezi Mungu akulipe kula la kheri. Huyu Singa kuna baadhi ya siku anakuwa watu wa tasawuf anaita tajalliyat. Huyu mtu anakuwa sio yeye siku hiyo, ndio kama mvyomuona leo
anakuwa na wajdi,
ana wajdi Allah. Sasa Sheikh Pembe, wewe kama ndio mjanja wetu na sisi tumekubali na tumekiri wewe ndio mjanja wetu. Lakini Pembe, moja ya sifa yake nzuri aliyokuwa nayo moja, Pembe msikivu, Pembe hana kiburi, na Pembe muita hata uchochoroni atakuja. Kuna juzi tumekutana pahala mimi na Pembe, hatujapewa hata shilingi 10 hiyo sehemu. Akaniambia Abdurrahman, wewe acha, Mungu atalipa. Yule mtu wetu huyo Pembe alimpigia simu jana, bwana mwenzangu umeokota nini? Kimya kimya. La mwisho niseme kuhusiana na huyu Pembe, alikuwa na huyu bwana anafanya kazi za dawa wakati huo. Pembe ndio Pembe jina lake, lakini sio Pembe wa leo. Pembe akamwambia huyu mwenzake, akamwambia Ngea, tuache zuga na magumashi, tumtumikie Mungu kweli, tutafika mbali na watu watatushangaa. Na kweli hao watu wamefanya ukweli na Mwenyezi Mungu. Pembe njaa hana, huyu njaa hana, hawana utajiri wa Lugumi, lakini njaa hawana. Kwa hiyo Sheikh Pembe, uje useme. Wakati huo yule kijana wangu wa bodaboda amwaishe Sheikh Singa, anakuwa na darsa kila baada ya magharibi msikiti wa Ndugumbi, awai kule leo Kisumu, akatekeleze majukumu pale. Nakushukuru sana, umenizika. Sheikh Pembe, karibu sana kakaangu, sema unavyotaka, sikupi dakika, sikupi muda. Sawa. Kwa hiyo Sheikh Pembe bwana, karibu.